Nina furaha sana kukuambia kwamba niko hapa Dubai, na hapa Dubai nimekuja sehemu ambapo anakaa kiongozi wao mkubwa Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum.
Al Maktoum.
Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Hapa ndo sehemu yake anapoishi. Nimekuja kuenjoy. Dubai ni sehemu yenye amani. Dubai ni sehemu yenye upendo. Dubai ni sehemu yenye security. Very nice security. No disturbance. Clean place. It's very clean Dubai and a safe place. Come here Dubai to enjoy only. It's a good place. Very nice. I'm so happy to be here. Nina furaha sana kuwa hapa Dubai. Na nitakuwepo hapa mpaka pale nitakaposema nimetosheka sasa kuwa hapa Dubai. Asante sana Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Thank you very much. Hapa ni muda wa maakuli. Ukiingia humu CIP, Commercial Important Person, kula kujigaragaza ni bure.
Kabisa.
Watanikoma. Kabla sijafika Dubai tumbo litakuwa liko mbaya. Dada, mambo ya mauma na nini?
Eh.
Nakula kila kitu kama mende wa umu. Dada, huu wali ni wa nini?
Hiyo biriani.
Hii ni biriani. Hebu uoneshe biriani.
Yeah, biriani.
Biriani, no.
Hilo biriani hilo.
Hatari.
Kwa hiyo hii dada, hebu niweke biriani. Weka biriani, weka biriani kidogo. Na hapo hiyo ni nini hicho cha viazi gani?
Hizo ni viazi.
Viazi gani?
Bravo potato.
Okay. Biriani imewekewa na vitu vyekundu vyekundu hivi na kula kila kitu.
Nakula kila kitu.
Ni kula kujigaragaza.
Sawa. Viazi mbona unawekea viazi vingi jamaa, mtu anakuwekea viazi vyote huko CIP.
Tena hiyo nakula
Hiyo ni mboga gani?
ni mboga.
Mboga mboga. Weka mchuzi dada.
Haya.
Weka mchuzi mchuzi.
Ila Baba Levo unakula.
Mimi nakula ndugu yangu. Hizi sambusa ni za nini?
Sambusa za vegetable.
Vegetable ndani kuna michicha.
Hamna mchicha, kuna njegere bwana.
Sambusa za michicha sitaki. Sitaki sambusa.
Njegere, viazi.
Hapa ni nini?
Hii nyama hii meatball.
Mambo ya wenyewe.
Meatballs. Niwekee meatballs ndugu yangu nijimimine. Na hapo pengine papili ni
Hapo pengine kuku.
kuku. Kwenye kuku. Naomba kuku nile. Naomba kuku nile.
Jamani, utashiba.
Naomba nile kuku ndugu yangu. Thank you. Thank you very much.
Ngoja tuongeze na kuongeza na kuongeza.
Aya.
Unaona mama? Hapo dada wewe mfanyakazi wa umu uzee pia unacheka cheka mtaonekana na safiri na wewe mwewe. Aha. Haya.
Hizo ni sauce.
Sauce.
Sauce. Hii ni tomato chili.
Hiyo chili.
Chili.
Kwa niweke chili. Naweka kila kitu. Unaweza ukajikuta unahitaji chili na umeziacha huko.
Usije ukaacha.
Hii ndio chili na tomato.
Tomato.
Hamna pengine kuna vyakula ndogo.
Kule matunda.
Kule matunda, salad.
Matunda kaniletee matunda dada.
Usijali sawa.
Au nitachukua sahani lingine la matunda.
Usijali nitakuletea ukishaenda kukaa
Utachukua lingine.
Utaniletea.
mezani.
Dada wewe unafanya kazi kwa muda gani? Una muda gani?
Na muda mwaka wa pili huu.
Una muda? Eh? Mpenzi wako akija humu unamwekea mavitu ya jimimi.
Uma umeanza.
Au hajawahi kusafiri? Unafanya kazi CIP, mume wako hajawahi kusafiri. Mambo ya CIP vile. Naomba matunda utaniletea sasa matunda.
Matunda nakuletea.
Naomba niletee matunda na juice.
Unataka juice gani? Hii mango passion, tropical hibiscus, roselle.
Nipe tropical mchanganyiko.
Basi nakuletea.
Niletee matunda ya kutosha. Njoo uonyeshe matunda. Hapa ni CIP.
Yo, this is CIP.
Hapa ni CIP.
Ya, karibu sana.
Usisahau maembe, nitakuua.
Nitakuwekea mapapai Baba Levo, ndio.
Ni mapapai. Ah, sasa mtu yamefanana na maembe.
Maembe naenda kukuombea jikoni.
Kaniombee na maembe. Nataka maembe na mapapai nijimimine. Mwambwamwe.
Ah, salad.
Kachumbari. Hizi ni salad.
Yeah.
Utaniletea hii kachumbari.
Sawa. Nyingine?
Thank you. Nimemaliza ndugu yangu. Nipe simu ya. Yeah. Tanzania tunalo daraja linaitwa Tanzanite. Tumeweka mwenge juu. Angalieni wenzetu Dubai tayari wanayo Tanzanite Bridge ya kwao. Wameweka taa za Tanzanite, maji yanamwagika na kitu kama. Jamani, jamani, jamani. Tujifunze hata kwa vitu vidogo kama hivi. Tunashindwa kuweka hata maji na rangi ya Tanzanite kama vile kwenye daraja letu mnaweka disco light nyekundu na njano. Ebane, cut.
Now I'm in my hotel. Kuna vitu nitaongea hapa na najua kuna watu wanasema Baba Levo ni mshamba na nini, maneno ni mengi. Sasa Ukiachana sehemu ambayo nitaoga, nitaonyesha kitu kimoja, na hichi inabidi hoteli za nyumbani kwetu zijifunze kidogo. Tuache utoto kwa watu ambao wamelipa hela nyingi. Mtu akilipa hela nyingi inabidi mumuondolee utoto. Kuna kitu kinaitwa utoto, inabidi mkiondoe. Ngojeni niwaonyeshe kitu hapa. Si kitandani hapa mnapoona, si kitanda hichi, nimeshakiona hichi kitanda. Sasa kuna pale hapa kuna kasema ni ka digital kapo kama simu. Sasa hapa ndo nitawaonyesha kitu. Naomba nifute kamera kabisa ili uone kila kitu, tusidanganyane. Hapo. Umeona hapa? Hapa bana ni kitandani, kuna kitanda. Si kitanda hichi kwa pembeni hapa ndo ameweka ako kadude hapa Dubai. Dubai. Sasa hapa kuna sehemu za ndo ukibonyeza ni touch. Ukitaka kuzima taa unabonyeza hapo hapo. Sasa hivi sitaki mambo ya kuzima taa ni nataka kuwaonyesha kufungua pazia na kuzifunga kwanza. Dubai, napapenda sana Dubai. Ukiangalia pazia pale sasa hivi, angalia pazia zangu hizo zimefungwa. Jana nilipokuja hapa na ushamba wangu nilitaka kuzifungua kwa kuzipanguza na mkono, kumbe kuna sehemu ya kubonyeza. Ngoja nibonyeze muone. Nabonyeza sehemu ya pazia, pazia ifunguke ni hapa pazia. Nikibonyeza hapa pa, nakuja huku. Jamani, mimi nitakufa kifo kibaya sana. Hapa Dubai zinatakiwa zifunguke pazia, umeona? Na nikiamua kuzifunga narudi hapa hapa tena kwenye dunia ya Musa hapa, nabonyeza hapa hapa, zitajifunga. Huwezi kutoa hela alafu huwa unafungua pazia na kuzifunga, zinatakiwa zijifunge kutokana na hela. Sasa ngoja nirudi tena hapa, nazifungua tena. Unanijua mimi, yaani hapa nitawasumbua. Ngoja nifungue, si ni hapa kufungua pazia hapa. Ushamba utaniua jamani. Sasa nikajua labda kufungua pazia peke yake ndio unakuwa umemaliza dunia. Sasa kuna sehemu ya kufunga dirisha. Huwezi kutoa hela alafu ufunge dirisha eti kwa hela zako umetoa na bado uende ukafunge madirisha. Unarudi hapa hapa, kuna sehemu ya kufunga madirisha. Hii hapa, hii hapa. Dirisha hapa unabonyeza pap. Linatokea lijifunge lenyewe. Baba Levo, nisihamie Dubai mimi. Dirisha linatakiwa lijifunge mwenyewe, yaani dirisha liheshimu hela. Hizi hoteli zetu Bongo zinashindwa nini jamani? Kuweka kitu kama hichi, dirisha lijifunge lenyewe kama hivyo. Pap! Umeona mambo hayo? Jamani. Na ukiamua asubuhi kulifungua unakuja hapa tena kufungua dirisha. Nataka lifunguke ni hapa. Hapa. Pa. Huo ushamba utanimaliza. Lakini unachotakiwa kujua kwamba hoteli unakaa inabidi uiheshimu kwa sababu it's one of the biggest hotel. Ngoja nikazime taa kwanza ili uone. Ngoja nizime taa. Kuzima taa hapa. Zimezimika. Tunataka nizime zote. Na ita na mishumaa izime. Tunazima kila kitu hapa. Pa. Giza. Ili tuende kwa tukaone nje.